Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza.
Yes.
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Oh yes.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wa Yesu,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
uwepo wako, uwepo wa Baba
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Yesu, uwepo wako Bwana,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
uwepo wako Yesu, uwepo wako Bwana
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Yesu, uwepo wako Yesu,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
uwepo wako, uwepo wa Roho
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Bwana, uwepo wako,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
uwepo wako,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
uwepo wako, uwepo wako Yesu.
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Uwepo wako Yesu uwe nami, uwepo wako Baba uwe nami,
Oh Yesu, asante Bwana.
uwepo wako Yesu,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Yesu,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
uwepo wako Yesu,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
uponyaji Baba, uwepo wa uponyaji
Uwepo wako Bwana
uniponya Yesu,
uwe nami.
uwepo wa kuniponya
Uwepo wako Bwana
wako Yesu,
uwe nami.
uwepo wa miujiza,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
uwepo wako Yesu, uwepo wako,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
uwepo wako Yesu, uwepo wa kuona
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Yesu, uwepo wa kupona,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
wa kupona, uwepo wa kuimba
Uwepo wako Bwana uwe nami.
neno lako, uwepo
Uwepo wako Bwana uwe nami.
wako Yesu, uwepo wako Bwana uwe nami.
Uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako Bwana uwe nami.
Kwenye ibada yetu.
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Thank you, Lord. We worship the Lord. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen, amen, amen. We want Mama to come and open now for us just a word of prayer. Then now you enter in your session officially. Amen. Amen. Can you appreciate her?
Father, in the name of Jesus Christ, we bow before you this day with awe and reverence because of your holy name that is above all names. There is no other name besides thee, O Jehovah. You are God alone, God yesterday, today, and forever. And you reign in our hearts, you reign in our lives, you reign in all that we do. And so we give you all the honor because you deserve, O Jehovah. Thank you for allowing us to see this day. Thank you, Jehovah, for blessing us with life and good health. We praise the name of the Lord. And even as we bow before you today in Worship and in adoration. Lord, we ask in the name of Jesus Christ that your spirit will lead us, your spirit will direct us, your spirit will take control of all the services today, O Jehovah, that your name that has been glorified be lifted up forever, O Jehovah. May you lead us, O Jehovah. May you guide us, my Father. May you direct us, O Jehovah. And all that we do, O King of Glory, let it be for your glory, my Father. As we worship and as we adore you, Jehovah, let your name be glorified, O Jehovah, because this service is about you, O Jehovah, that one or two people, Father, will be transformed today, that their lives will be changed because of you, O Jehovah. And I pray in the name of Jesus Christ that the Spirit of God lead and direct even our speakers, O Jehovah, that you will put words in their mouth, O Jehovah, and that, Lord, those of us who are listening, our hearts will be contrite, O Jehovah, broken to be able to hear your word, O Jehovah, so that this word will transform us, O Jehovah, and even heal those who are ailing, O Jehovah, bring hope back to those who have doubted, O Jehovah, and given up. Father, take all the glory because it belongs to you. We give you all the praise and all the honor. Even as, Father, we converge together as the five churches of Kisima, Nairobi, my Father, I pray that unity prevails. I pray, my Father, that love prevails. I pray, Jehovah, that your word will find a place in all of our hearts, O Jehovah, so that we will be changed and look to you as the God who lives, O Jehovah. I thank you for the speakers. I thank you for the pastors. I thank you for our fellow sisters and brothers, even who are on the way. How I pray, my Father, that you bless them and you cover them with the blood of Jesus. Lord, I thank you for each one of Embakasi who has taken part. Lord, they have worked tirelessly because of this day. And I pray, my Father, that you will enrich and bless each one of them so that, oh God, you'll be glorified. And now, Lord, I come against the spirit of delay. I come against the spirit of disunity. I come against the spirit of confusion in the name of Jesus Christ, because I know the enemy is not happy. I know the enemy is not pleased with what we are doing. But today, by the power and authority that you have given us, Lord, we denounce the works of the enemy and we render them powerless in the name of Jesus Christ. And Lord, we raise up your banner because you are Jehovah, as you have said in your word that you will not leave us. Lord, we ask that you be with us, O Jehovah. May this day not be just like any other day, but a day that someone will say their lives have been changed for the glory and honor of your name. Take all the praise and all the honor. And it's in Jesus' name we pray and believe. Hallelujah. Amen. And amen. Amen.
Yeah, praise the living God. I know you have officially now started, because you are going to be very strict, and our programmer is here, our MC.
Kwa sindano, sindano ya Ngai, nimedungwa sindano, sasa nimepona.
Nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano, na sasa nimepona.
Nimedungwa sindano, sindano ya wele, nimedungwa sindano, sasa nimepona.
Nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano, na sasa nimepona.
Nimedungwa sindano, sindano Nyasaye, nimedungwa sindano, sasa nimepona.
Nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano, na sasa nimepona.
Nimedungwa sindano, sindano Nyasaye, nimedungwa sindano, sasa nimepona.
Nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano, na sasa nimepona.
Nimedungwa sindano, sindano ya Baba, nimedungwa sindano, sasa nimepona.
Nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano, na sasa nimepona.
Nimedungwa sindano, sindano Katonda, nimedungwa sindano, sasa nimepona.
Nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano, na sasa nimepona.
Nimedungwa sindano, sindano ya Baba,
Nimepona.
Nimedungwa sindano, sindano ya mwami, nimedungwa sindano, sasa nimepona.
Nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano, na sasa nimepona.
Sindano, nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano, mimi nimepona.
Nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano, na sasa nimepona.
Nimedungwa sindano, sindano Yehova, nimedungwa sindano, sasa nimepona.
Nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano, na sasa nimepona.
Nimedungwa sindano, sindano ya mwami, nimedungwa sindano, sasa nimepona.
Nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano, na sasa nimepona.
Nimedungwa sindano, sindano ya mwami, nimedungwa sindano, sasa nimepona.
Nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano, na sasa nimepona.
Nimedungwa sindano, sindano uhai, nimedungwa sindano, sasa nimepona.
Nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano, na sasa nimepona.
Nimedungwa sindano, sindano baraka, nimedungwa sindano, sasa nimepona.
Nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano, na sasa nimepona.
Nimedungwa sindano, sindano ya mwami, nimedungwa sindano, sasa nimepona.
Nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano, na sasa nimepona. Yetsanga, elomba ingira Yesu yetsanga. Elomba ingira Yesu yetsanga. Elomba ingira Baba yetsanga. Elomba ingira Yesu yetsanga. Elomba ingira Yesu yetsanga. Elomba ingira Yesu yetsanga. Elomba ingira Baba yetsanga. Elomba ingira Yesu yetsanga. Baba yetsanga.
Elomba ingira Yesu yetsanga.
Elomba ingira Yesu yetsanga.
Elomba ingira Yesu yetsanga.
Oh, tengeneza, tengeneza.
Tengeneza Yesu yuwaja.
Oh, tengeneza, tengeneza.
Tengeneza Yesu yuwaja.
Baba tengeneza Yesu yuwaja.
Tengeneza Yesu yuwaja.
Oh, tengeneza Baba yuwaja.
Tengeneza Yesu yuwaja.
Elomba ingira, elomba ingira.
Elomba ingira Yesu yetsanga.
Oh, elomba ingira, elomba ingira.
Elomba ingira Yesu yetsanga.
Elomba ingira Baba yetsanga.
Elomba ingira Yesu yetsanga.
Oh, elomba ingira Yesu yetsanga.
Elomba ingira Yesu yetsanga.
Oh, elomba ingira Baba yetsanga.
Elomba ingira Yesu yetsanga.
1, 2, 3, 4. Jesus. Hallelujah.
Karibu sana Mrs. Musikiti Emmanuel, karibu sana Impact. I mean, Kisima Embakasi, karibu sana, tunakupenda. Hallelujah. Tutaweka our first lady from Soweto, amewakilishwa na chair lady, ataomba kwa ajili ya neno la kwanza.
Amen.
Tuamini. Mtakatifu Baba wa Yakobo, Baba wa Abrahamu na Isaka, mbele zako Baba tumekuja kama vyombo tu, e Mtakatifu wa Israeli. Tazama, umeandaa mtumishi wako e Bwana, umempa mbegu akaweze kupanda ndani ya mioyo yetu. Tunaomba ya kwamba Baba ukamtumie kama chombo, awe kipaza sauti chako, nasi tukapate kula kwake e Mtakatifu. Naomba ya kwamba mbegu anayoipanda Baba ianguke kwenye mchanga wenye rutuba, ili inapomea Mtakatifu wa Israeli ikaweze kuzaa matunda yaliyo mema na matunda ambayo yanatamanika. Asante maana unatosha. Mpe kibali chako, mpe neema yako na nguvu zako zikaweze kushukia. Nasi tunaosikiza e Bwana Baba, ingia ndani ya mioyo yetu ukatutawale e Mtakatifu wa Israeli, pamoja na akili zetu e Baba. Asante maana unastahili. Anapoanza Baba ni mikononi mwako, hadi tamati ni wewe tu Baba, tunakungoja. Kwa Yesu Kristo naomba na hata kuamini.
The time. Mimi namshukuru Mungu maana hii ndio siku ambayo Mungu ameifanya ili mimi na wewe tubarikiwe asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo nimebarikiwa kuwa katika madhabahu haya. Si kawaida, bali ni kwa neema yake. Si kwamba nilipanga siku ya leo nitakuwa mahali hapa, lakini Mungu alipanga. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipanga ili mimi na wewe tuingie katika madhabahu haya ili tubarikiwe pamoja. Nashukuru sana uongozi wa kanisa hili la Kisima Embakasi. Nashukuru mtumishi wa Mungu Apostle Jeremiah. Mshangilie kwa makofi mazuri kwa kunipa nafasi hii kuzungumza nasi kama wamama. Najua Mungu ni mwema. Cha pili, ningependa kushukuru mama wetu wa Pastor Dorcas. Mshangilie kwa makofi mazuri. Tunashukuru hata kwa ajili ya uwepo wenu mahala hapa wamama. Najua si kawaida asubuhi ya leo. Nashukuru kwa sababu ya wamama wa kanisa letu la Kisima Mlolongo. Hebu washangilie kwa makofi mazuri. Haleluya. Basi asubuhi ya leo tumekarimiwa neema ili tuweze kukutana mahala hapa kama wamama, tuweze kufundishana bila kupoteza wakati. Ningependa tuketi tafadhali, tuketi uweponi mwa Bwana. Haleluya. Asubuhi ya leo tumebarikiwa. Biblia inatuambia kwamba wamebarikiwa wanaomtumainia Bwana. Asubuhi ya leo ninajua wewe umebarikiwa, ndiposa umeingia katika madhabahu asubuhi ya leo ili kusikia neno la Bwana. Leo asubuhi ningependa kunena na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kunena na wewe ambao umefika asubuhi ya leo katika madhabahu haya. Kichwa cha ujumbe wangu itakuwa mwanamke na utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni hali gani tunayopitia kama wamama, haijalishi ni hali ngumu aina gani tunayopitia, lakini Biblia inatuambia kwamba Mungu ametuamini, amekuamini wewe, ameniamini mimi katika nafasi ya utumishi. Haijalishi unasimama madhabahuni kutoa neno, haijalishi unafanya kazi ya ushering, lakini tuelewe asubuhi ya leo sisi wote ni watumishi katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unafanya kazi gani katika nyumba ya Bwana, lakini tambua mama, wewe ni mtumishi. Unapokuwa kule nyumbani, wewe ni mtumishi. Unapokuwa kanisani, wewe ni mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeaminiwa wamama ili kusimama katika pengo kwa sababu ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tungependa tujifunze, Mungu anatuamini kwamba sisi ni watumishi wake. Katika kazi yoyote ambayo unafanya mama, usijidunishe, usijidharau. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tunaweza sema kwamba hatujaisimama katika madhabahu hata kuhubiri hata siku moja, lakini Mungu ametupa huduma mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tumepewa huduma ya kuhubiria watu kule nje, wengine tumepewa huduma ya intercessor. Hiyo yote ni huduma. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yote ni utumishi. Wengine tumepewa huduma ya kuombea wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tumepewa huduma ya kwenda mashuleni na kuwahubiria wanafunzi. Sisi wote ni wahuduma. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote ni watumishi. Ningependa tu kupata msomaji mmoja wa Kiswahili ambaye ataweza kuenda nami, yule ambaye anaweza fungua Biblia haraka haraka na aweze kupata maandiko haya katika kitabu. Bila kupoteza wakati, tuenda katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mstari wa kwanza 12. Timotheo wa kwanza 1:12. Aliye na Biblia Kiswahili karibu, angependa tusomee. Asubuhi ya leo tungependa kufundishana kama wamama. Bwana Yesu asifiwe wamama. Timotheo wa kwanza 1:12.
Fika hapo kidogo, tunaenda tu polepole. Biblia inasema kwamba nami ninamshukuru Kristo aliyenitia nguvu kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Paulo ananena kwa maneno haya. Anasema kwamba nami namshukuru Kristo kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kristo alimuona kuwa mwaminifu, ndiposa akamweka katika utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kama wamama, Mungu ametuona kuwa waaminifu. Asubuhi ya leo ametuweka katika utumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuona waaminifu, akatutenga katika dunia, akatutenga katika mambo yasiyompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alituona waaminifu, akatuaminia huduma kama wamama, akatuaminia huduma ili tukamtumikia huyu Kristo. Haijalishi umetoka katika familia gani. Tunaelewa kana kwamba sisi sote tumetoka katika familia tofauti. Wengine tumetoka katika familia isiyomjua Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumetoka katika familia isiyoamini, lakini Kristo amekuamini wewe mama, ili akakuingiza katika utumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amekuamini katika hayo mambo ambayo unafanya kanisani. Jua ya kwamba Kristo amekuamini. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa amekuchagua wewe katika familia. Bwana Yesu asifiwe. Nikiangalia katika familia yetu, ni mimi tu peke yake ambayo nimesimama katika wokovu. Ni kwa sababu Kristo ameniamini. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba mimi ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba mimi nilitenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa nikatengwa na dunia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaniaminia kazi yake ambaye ni utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tumetoka katika familia tofauti, watu wasioamini, wengine wametoka hata katika dini za Kiislamu, lakini Mungu amekuchagua wewe ili kuhubiri neno lake, ili ukakomboe watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna huduma kubwa ambayo umeitiwa kama mama. Haijalishi unafanya huduma aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wameteuliwa tu ni ushers, lakini wamebarikiwa kwa hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee katika hayo mahubiri, tuendelee katika kusoma hilo neno. Simama tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema kwamba hapo mwanzo alikuwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni mtu wa kutukana watu, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa mwenye mzaa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mtu aliyetembea katika njia mbaya, lakini Kristo akamwamini, ndiposa akamleta katika utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Watu tunaelewa kwamba wamama si wote tuliokolewa tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali ambapo Mungu alikutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja anaelewa kuna mahali ambapo Mungu alimtoa. Wengine walitolewa katika usherati, wengine walitolewa katika pombe, lakini Mungu anasema alituamini ndiposa akatuweka katika utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuamini wewe mama, ndiposa akakutoa kule alikutoa, ili ukuje katika nyumba yake, ili ukuje katika madhabahu ukamtumikie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba ya kale yamepita. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umetoka maisha gani, ulikuwa unaishi maisha gani, lakini Kristo amekuamini asubuhi ya leo, ndiposa amekuweka katika utumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba Paulo alikuwa mtu mkorofi. Anasema tu kwamba alikuwa mkorofi. Wamama, kuna wengine tulitoka katika, tulikuwa tunapigana kwa plot. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunatusiana, lakini leo Kristo ametuamini. Bwana Yesu asifiwe. Hebu pigia Yesu makofi, maana amekuamini asubuhi ya leo. Haijalishi ni wapi umetoka, haijalishi ni jambo gani hilo baya ambao umetenda. Biblia inatuambia kwamba alimtuma Kristo ili akakuokoe wewe. Bwana Yesu asifiwe. Alimtuma Kristo akateseka msalabani, akalia kwa ajili yako, akadungwa damu ikatoka na maji, na kwa sababu ya hiyo damu asubuhi ya leo tumekombolewa. Haleluya. Asubuhi ya leo tumekombolewa kwa sababu ya Kristo. Haijalishi ni jambo gani ambao umetenda, asubuhi ya leo Kristo ametuamini. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana ametuamini. Tuendelee. Msomaji wangu, tuendelee. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema nilitenda hayo yote kwa upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa naelewa, sikuwa nimeingia katika Kristo. Sikuwa nimeingia katika utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa naelewa dhambi ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Kama wamama ulikuwa unatenda hiyo dhambi ambayo ulikuwa unatenda kwa sababu hukuwa umemtambua Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo kwa sababu tumeteuliwa, Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu tumechukuliwa ili tukafanye mapenzi ya Bwana, kwa sababu tumeteuliwa, tumetengwa na ulimwengu ili tukahubiri neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni maisha gani ya kale ambao ulikuwa unaishi mama. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni mambo gani machafu ambayo ulitenda, lakini asubuhi ya leo nimekuja kukuambia mama, umeteuliwa katika utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Umeteuliwa ili ukahubiri neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Umeteuliwa ili ukabadilishe hii generation. Bwana Yesu asifiwe. Tuende katika kitabu cha Timotheo wa pili 4:2. Amen. Kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba lihubirini neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiofaa. Bwana Yesu asifiwe. Kama wamama tunaambiwa kwamba tuhubiri neno wakati ufaao na wakati usiofaa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa ni wakati ambao haufai, wakati ambapo unapitia katika hali ngumu kama mama. Bwana Yesu asifiwe. Unapitia hali ngumu katika ndoa yako, unapitia hali ngumu katika kazi, unapitia hali ngumu katika hiyo familia, unakaa katika maisha yasiyoeleweka. Lakini Biblia inatuambia kwamba, na inatutia nguvu kama wamama, ya kwamba tuhubiri neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tutangaze neno la Bwana. Haijalishi wewe ni mchungaji, haijalishi wewe tu ni intercessor wa kanisa, lakini Biblia inatuambia kwamba tulihubiri neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tumepewa huduma hata kwenda katika mashule. Biblia inatuambia tuhubiri neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati ufaao na wakati usiofaa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa machozi unapata wamama tunakosa hata neema ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tunakosa hata neema ya kusoma neno kwa sababu ya changamoto tunazopitia. Lakini asubuhi ya leo Biblia inatutia nguvu, inatuambia kwamba tuhubirini neno la Bwana kwa wakati ufaao na wakati usiofaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua hali unayopitia. Mungu anajua ni machungu aina gani unayopitia. Wengine tunapitia changamoto katika hata magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapitia changamoto hata katika ndoa, tunapitia changamoto katika familia, lakini Biblia inatutia nguvu asubuhi ya leo, tulihubiri neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbuka Ana alikuwa katika madhabahu, hata kama alikuwa anapitia changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Hakuacha kuingia madhabahuni kumuita Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuacha kumuita Kristo kwa sababu ya mambo mazito aliyopitia. Alikosa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, unaweza kuwa kuna kitu ambacho umekosa katika maisha ambayo inakukosesha amani. Bwana Yesu asifiwe. Inakufanya ukose moyo hata wa kuenda kanisani. Asubuhi ya leo Biblia inatuambia kwamba tulihubiri neno la Bwana wakati ufaao na wakati usiofaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni katika madhabahu tu tutakayemuita Bwana, tutakapomuita Kristo na anaingilia kati kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Katika madhabahu ndipo unamuita Kristo katika hiyo hali ngumu unayopitia, katika hiyo hali ngumu mama unayopitia ya magonjwa, ni katika madhabahu ndipo tunapokea ushindi, ni katika madhabahu ndipo tunapokea neema, ni Katika madhabahu ndio tunapokea neema mpya. Bwana Yesu asifiwe. Ana angeona hali anayopitia aondoke katika Kristo, angepokea Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wako anazaliwa katika madhabahu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wako anazaliwa katika madhabahu. Sijui kama unanielewa mama asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanipata. Haleluya. Katika madhabahu ndipo tunamlilia Bwana, ndipo tunamwaga haja za mioyo zetu, ndipo tunapiganiwa vita. Bwana Yesu asifiwe. Usiondoke katika Kristo kwa sababu ya changamoto unayopitia asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo tumekuja tu tutiane nguvu. Haijalishi ni hali gani unayopitia asubuhi ya leo. Haijalishi umelia kwa muda gani. Haijalishi hiyo machozi imekuwa ya miaka ngapi. Lakini katika madhabahu ndipo tunapiganiwa na Kristo. Analilia katika madhabahu. Tunaangalia katika Biblia kitabu cha Samueli. Najua tufungue tu hiyo kitabu. Iwe inanitia nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza 13, tusome tu hapo. Huwa inanitia moyo sana. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza mstari wa 13. Samueli wa kwanza 13, ianzie tu hapo 13. First Samuel chapter 1, sorry. Tutaka kusoma kuhusu Ana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Acha tufike hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia Ana alienda mbele za Bwana bila formula. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tunazopitia wamama. Bwana Yesu asifiwe. Tunafika mahali tunaomba mpaka tunajisahau. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtumishi wa Mungu Eli anamuona kwamba huyu mama amelewa, hayuko normal. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati kama wamama lazima tuingie katika madhabahu. Haijalishi watu watanena nini, lakini ujue kwamba ni jibu lako unatoka nalo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Ana alipomlilia Kristo ndiposa alipata mtoto. Alikuwa amechekelewa katika familia, watu walikuwa wamemnenea vibaya, watu walikuwa wamesema huyu mama ni tasa, lakini tunaangalia kule nyuma tunasema ni Mungu aliyefunga tumbo lake. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto ambayo unapitia mama yangu, sio kwamba Mungu hajui. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba Mungu amekusahau, ni mapenzi ya Bwana yakatimie. Bwana Yesu asifiwe. Mambo magumu unayopitia asubuhi ya leo, Biblia inatuambia kwamba hata katika moto Bwana yu pamoja nasi. Unaweza pitia changamoto kama moto, lakini ujue kwamba hata katika hayo magumu Mungu yuko pamoja nawe. Mungu anaenda kukutoa katika hizo shida, katika hiyo vifungo, maana Kristo anaenda kukuinua tena. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umelia kwa miaka ngapi, haijalishi umeomba maombi aina gani, lakini asubuhi ya leo nimekuja kutia nguvu ya kwamba Mungu anaenda kukukomboa. Haleluya. Mungu anaenda kukukomboa katika hiyo magumu unayopitia. Mungu anaenda kukukumbuka. Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inatuambia kwamba hata katika moto Yesu, Mungu alikuwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika gereza Mungu alikuwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Katika hayo magumu unayopitia mama yangu, Mungu yuko pamoja nawe. Jitie nguvu, endelea kumtumainia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kumwabudu Bwana kama wewe ni praise and worship. Endelea kuomba kama wewe ni intercessor. Bwana Yesu asifiwe. Usiwache kumtumikia Bwana kwa sababu ya jaribu unazopitia. Haleluya. Usiwache kumtumikia Bwana asubuhi ya leo. Haijalishi ni hali gani ngumu unayopitia asubuhi ya leo. Haijalishi watu wanakunenea vipi, lakini endelea kumtumainia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kumtumaini Bwana. Twende tu tena katika kitabu hicho, kitabu ambao tulikuwa tunasoma, Samueli wa pili, Timotheo wa pili. Timotheo wa pili. Tunaendelea kujifunza hapo mahali tulikuwa tunasoma Timotheo wa pili 4:2. Utasoma ufike 4.
Nitaanza pale 2. Lihubiri neno uwe tayari, lihubiri neno uwe tayari wakati kufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana atakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. 4. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo.
Amen. Biblia inasema kwamba tuendelee kumtumainia Bwana. Endelea kulihubiri neno la Bwana. Haijalishi watu wanasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kwa plot ambao unakaa watu wanasema huyu mama huwa anajifanya na maombi sana. Endelea kumwabudu Bwana. Endelea kuomba, maana Mungu anaenda kukutendea. Asubuhi ya leo nimekuja kukutia nguvu mama, ya kwamba umekuwa ukiacha njia za Bwana kwa sababu watu wamekuwa wakinena kukuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi mambo unayonenewa asubuhi ya leo, jue kwamba kuna Mungu anayesikia maombi yako, anaenda kukutendea asubuhi ya leo, anaenda kukutia nguvu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tumtumikie Bwana katika utumishi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kazi nzuri ambayo unafanya usiache kufanya kwa sababu ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Usiache kufanya kwa sababu watu wamekuwa wakinena. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kumtumainia Bwana. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, kitabu ni Wafalme wa Kwanza 9 kuanzia kwenyewe 9.
Wafalme wa Kwanza 9 kuanzia 1 inasema ya kwamba ikawa Suleimani alipokwisha kuijenga nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na mambo yote yaliyoingia moyoni mwake Suleimani, naye akataka kuyafanya. Basi Bwana akamtokea Suleimani mara ya pili kama alivyomtokea huko Gibeoni. Bwana akamwambia, nimeyasikia maombi yako na dua zako ulizotoa mbele zangu. Nimeitakasa nyumba hii ulioijenga ili niweke jina langu humo milele. Tena macho yangu na moyo wangu utakuwa hapo siku zote. Na wewe ukienda mbele zangu kama alivyokwenda Daudi baba yako, kwa ukamilifu wa moyo na kwa adili, kufanya hayo yote niliyomwamuru na kuzishika sheria zangu na hukumu zangu, ndipo nitakapokifanya imara kiti cha ufalme wako juu ya Israeli milele.
Amen. Biblia inatuambia haya ndiyo maneno ambayo Mungu alinena na Suleimani baada ya kujenga Hekalu lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ananena na Suleimani. Asubuhi ya leo ndio Suleimani ambao Mungu ananena naye. Bwana Yesu asifiwe. Hebu pigia Kristo makofi mazuri. Wewe ndio Suleimani ambao Mungu amechagua asubuhi ya leo ili akanene nawe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nimesikia maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama mama umekuwa ukilia sirini, Bwana Yesu asifiwe. Umekuwa ukilia katika kitanda chako. Unamwambia Mungu, kwa nini napitia haya? Kwa nini napitia mambo magumu haya? Kwa nini watoto wangu wanapitia hali hii? Bwana anasema ya kwamba asubuhi ya leo nimesikia maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama Suleimani asubuhi ya leo, Bwana amesikia maombi yako na Bwana anaenda kukukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anaenda kukukomboa kutokana na hayo mateso unayopitia, kutokana na hayo mambo magumu unayopitia. Bwana anaenda kukukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Unapomuita siku ya leo, Bwana yuko tayari kusikia maombi yako, kusikia kilio chako. Biblia inatuambia kwamba sikio langu si nzito likaweze kukosa kukusikia, wala macho yangu yakakose kukuona. Asubuhi ya leo nimekuja kukuambia mama, kuna mambo ambayo umekuwa ukiomba sirini, kuna mambo ambayo umekuwa ukililia Mungu. Bwana anasema asubuhi ya leo, nimesikia kilio chako, nimesikia maombi yako, nimesikia maombi yako asubuhi ya leo, na ninaenda kukukomboa kutokana na maisha ya utumwa, kutokana na hali ngumu. Bwana anasema ya kwamba nimesikia kilio chako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia pia katika kitabu cha Kutoka 14 ya kwamba, ningependa tusome hiyo kitabu tukasikie vile Mungu alinena na wana wa Israeli. Kutoka 14 kuanzia 1.
Kutoka 14 kuanzia pale 1 inasema, Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pihahirothi, kati ya Migdoli na bahari.
Turuke hapo, ruka hapo twende 13.
Inasema, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nami nimekuja kukuambia mama, simama imara na usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Kuna changamoto ambayo unapitia ambako unashindwa kutakuwa aje. Ndio shule inataka kufunguliwa lakini haujui mbele na nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Simama imara. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba msiogope, simama tu mkauone wokovu wa Bwana atakayofanyia leo, kwa maana hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa umepitia katika hali ngumu, unaona kwamba ni jeshi la Farao liko mbele na hujui utafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Mambo magumu unayopitia imekuwa kama ni jeshi la Farao wanaokupiga vita. Asubuhi ya leo tunajifunza kwamba tusiogope. Bwana Yesu asifiwe. Tusiogope. Haleluya. Hata katika hayo magumu, asubuhi ya leo nimekuja kukuambia mama, usiogope, usiogope, maana Kristo anaenda kukupigania. Hizo vita ambazo unapigana si vita vyako. Asubuhi ya leo mwachie Kristo akakupiganie. Inua mikono yako kamwambie Kristo kanipiganie. Asubuhi ya leo nimechoka kupigana. Hizi vita si vyangu. Hizi vita Bwana ninakuachia ukapigane katika jina la Yesu. Haijalishi ni vita aina gani, kile ambacho nimekuja kukuambia, simama imara. Bwana Yesu asifiwe. Simama imara, ukapiganiwe na Kristo, ukapiganiwe na Kristo. Hao majeshi unaoona ambao wamekuja kwako asubuhi ya leo, simama imara mama, ukajue kwamba ni Mungu anayekupigania. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unapigana vita aina gani.
Haijalishi unapigana vita aina gani, lakini jitie nguvu kwa sababu Kristo anachukulia vita vyako. Kristo anaenda kukupigania asubuhi ya leo. Kristo anaenda kukutetea hata kama watesi wameinuka vipi. Jua ya kwamba Kristo anaenda kukupigania. Haleluya. Biblia inatuambia ya kwamba tusimame imara. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunafika mahali tunaogopa, tunashindwa hii vita tutashinda kweli. Familia imekuinukia kule nyumbani, wananena mabaya kukuhusu, wananena mabaya kukuhusu familia yako, wanakunenea kwamba huyu mama ni tasa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tumekaa katika familia ambayo tumekaa zaidi ya miaka 3 ndio tupate watoto. Bwana Yesu asifiwe. Sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kana kwamba vita imeinuka. Mother in law ndio ameinuka, ndugu ameinuka, lakini kwa Kristo tu tutakapopata amani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa Kristo tutakaopata pumziko. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unapitia hali gani. Asubuhi ya leo tunataka tujitie nguvu kama wamama. Endelea kumtumainia Bwana. Endelea kumtumainia Bwana, maana ana suluhisho na maisha yako. Ana suluhisho ya hali unayopitia. Twende katika kitabu cha Wakolosai 3:16.
Wakolosai 3:16 inasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Acha tufike hapo. Neno la Bwana linasema kwamba neno la Bwana likae ndani yetu kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. Unapopitia hiyo changamoto, neno la Bwana liwe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana lijae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Usianze tu kuongea. Kuna watu wanapigana vita vya maneno. Bwana Yesu asifiwe. Vita vinapoinuka kama mama, je, unapigana vipi? Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe ni wa kupigana tu na maneno? Biblia inatuambia kwamba hata katika hizo vita neno la Bwana lijae ndani ya mioyo zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze katika magumu, tusome neno la Bwana. Maana Biblia inasema kwamba kila neno tunalopitia liko katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni changamoto katika ndoa, liko katika neno. Iwe ni changamoto la kazi, liko katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Tunapopitia changamoto, tujifunze kusoma neno la Bwana. Tujifunze ya kwamba ni Kristo atakuwa kwa karibu na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapopitia changamoto, tusome neno la Bwana, tuone ili changamoto Biblia inasema nini kulihusu. Bwana Yesu asifiwe. Katika magumu tusome neno la Bwana na tuweze kumwadhimisha Bwana katika kila jambo tunayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Katika magumu tumwadhimishe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kuwatia moyo kama wamama. Changamoto linakuja tu kujaribu imani yetu. Sio kwamba hiyo changamoto iweze kukuangusha. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba hiyo changamoto unayopitia ikutoe katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona watumishi wa Bwana walikuwa ni watumishi wakubwa, lakini walijaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unapopitia katika hayo magumu, ni majaribu tu yanakuja ili ionyeshe kwamba umesimama aje na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona mtumishi wa Mungu aliyopitia katika majaribu mengi. Watu wakasema wakamkane Mungu, lakini Ayubu hakumkana Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, tusiwe rahisi wa kutoka kwa Mungu kwa sababu ya changamoto ambayo tunapitia. Licha ya kupitia mambo mengi, Ayubu alisimama akasema, sitamwacha Mungu katika haya ninayopitia. Wako wapi wamama watakaopopitia katika changamoto?
Wako wapi wamama watakaopitia katika changamoto wakasimame na Kristo, wakaseme sitabanduka kwa Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Hata kama watu wanasema Mungu wako yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Katika haya mambo unayopitia, Mungu wako yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ayubu alisimama akasema, ninamjua aliye mwamba, aliyenikomboa ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unapopita katika jaribu, simama imara, ukajue ni Kristo aliye na uwezo wa kukukomboa. Tunaona hata katika Biblia mke wake Ayubu anamwambia mtusi huyu Mungu ili ukafe. Lakini Ayubu anasema, ewe mwanamke mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anajaribu mpaka mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Mama, ukiwa hata katika ndoa, shetani anaweza tumia hata mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaweza ingia ndani mwake ili akaweze kukujaribu. Bwana Yesu asifiwe. Ili akaone imani yako. Tunapopita katika jaribu, tujue kwamba kuna watu wa Mungu ambao walipita katika hilo jaribu na wakalishinda. Hata sisi tunaenda kulishinda katika hilo jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika hilo jaribu Mungu anaenda kukushindania. Asubuhi ya leo nimekuja kukuambia kama mama, usiogope katika hiyo hali unayopitia. Usiogope, endelea kumtumaini Bwana, endelea kumwabudu Bwana, endelea kutembea na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kumtumaini Bwana katika magumu, katika mepesi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wamama ambapo wakiona maisha iko sawa wanaondokea Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona tu kuna shopping hapo, rent umelipa, unasema sasa naenda kanisa kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Tumwabudu Bwana katika hali zote. Bwana Yesu asifiwe. Iwe mbaya, iwe nzuri, si wakati ambapo kumeharibika ndio unakimbia kanisani. Hiyo wakati utakuja mapema sana kwa sababu kumeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali zote tumtumikie Bwana. Katika hali ngumu, hali ama hali nyepesi, tukamtumikie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kumtumainia Bwana na anaenda kutukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tu kusoma kitabu cha mwisho, kitabu cha Isaya 44. Tunapomtumikia Bwana hakutakuwa na kukauka. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakaukiwa kwa sababu tunamtumikia Bwana. Tunapoingia katika utumishi kama wamama, hatutakaukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tutanyunyiziwa maji. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu ni Isaya 44.
Isaya 44 kuanzia pale 1 inasema, lakini sikia sasa, e Yakobo mtumishi wangu, na Israeli niliyekuchagua, Bwana aliyekufanya na kukuumba toka tumboni, yeye atakayekusaidia, asema hivi: usiogope e Yakobo mtumishi wangu, na wewe Yeshuruni niliyekuchagua, kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako, na baraka yangu juu yao utakao wazaa. 4. Nao watatokea katika manyasi kama mierebi karibu na mifereji ya maji. Mmoja atasema, mimi ni Bwana, na mwingine atajiita kwa jina la Yakobo, na mwingine ataandika juu ya mkono wake Bwana, na kijiti kwa jina la Israeli.
Amen. Biblia inatuambia kwamba Mungu hatatuacha tukaukiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni sehemu gani ya maisha yako ambayo unaona umekaukiwa asubuhi ya leo mama. Haijalishi ni hiyo kazi umetafuta umekosa. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni ndoa inaonekana kwamba hakuna amani. Bwana anasema kwamba atatunyunyizia maji. Haleluya. Maji ya uhai.
Haijalishi hiyo ndoa inaonekana kwamba haina uhai. Asubuhi ya leo tunaahidiwa kwamba tutanyunyuziwa maji. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kwamba tunaponyunyuziwa maji tutachipuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umekuwa katika hali ngumu aina gani. Haijalishi kwamba umetafuta msaada umekosa. Asubuhi ya leo kwamba Kristo anatuambia kwamba hatatunyunyuzia maji, maji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Maji ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Tunanyunyuziwa maji katika familia zetu. Tunanyunyuziwa maji katika ndoa zetu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba kwa harufu ya maji mti utachipuka tena, hata kama mizizi yake imechakaa mchangani. Kwa harufu ya maji ambayo ni Kristo, mti unaenda kukua tena. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio mti ambao Kristo ananena nawe asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio mti ambao Kristo ananena nawe. Haijalishi umekaa kana kwamba umekauka. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kana kwamba maisha yamekuwa magumu, lakini asubuhi ya leo tunaahidiwa kwamba tutanyunyuziwa maji. Haleluya. Tutanyunyuziwa maji. Haleluya. Haijalishi huo mti umekuwa umekaa kama umenyauka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa harufu ya maji ambaye ni sauti ya Kristo, asubuhi ya leo Bwana ananena na wewe. Kwa harufu ya maji itachipuka tena. Hiyo huduma itachipuka tena. Hiyo afya itachipuka tena. Ninanena na maisha yako asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo ninanena na maisha yako. Asubuhi ya leo utachipuka tena. Utachipuka tena katika jina la Yesu. Utachipuka tena. Haleluya. Naweza kuwa umekosa tumaini ya kuendelea. Unaona tu mimi namtumikia Bwana lakini maisha yangu imebaki tu jinsi ilivyo. Magonjwa ni yale yale, lakini asubuhi ya leo kwa harufu ya maji ambayo ni Kristo, kwa harufu ya maji unaenda kuchipuka tena. Haleluya. Haijalishi umekuwa umekosa tumaini. Watu tumekosa tumaini katika familia, lakini Kristo ananena na wewe asubuhi ya leo. Bwana amekuleta na kusudi mama. Bwana amekuleta na kusudi asubuhi ya leo ili akakuinue tena, ili ukapokee nguvu ya kuinuliwa tena, ukapokee nguvu ya kuendelea. Wengine wamekata tamaa, lakini asubuhi ya leo nimekuja kukuambia songa mbele. Haleluya. Songa mbele. Endelea kumtumaini Bwana. Endelea kumwabudu Bwana. Endelea kumuita Kristo, maana anaenda kupatikana katika maisha yako, anaenda kupatikana katika familia yako, anaenda kupatikana katika ndoa yako. Wacha kusema ya kwamba nimeachwa na Kristo. Bwana anajua machozi unayolia asubuhi ya leo. Bwana anajua haja ya moyo wako, hajakuleta kwa ubure katika madhabahu haya. Tunapoendelea kufundishika, jua ya kwamba hayo mambo Bwana anaenda kuyashughulikia. Bwana anaenda kuyashughulikia. Haleluya. Bwana anaenda kukupigania. Bwana anaenda kukushindania. Naona mtu akipiganiwa asubuhi ya leo. Naona Mungu akikupigania. Naona Mungu akikutetea. Naona Mungu akikutetea. Haleluya. Naona Mungu akikutetea. Haijalishi umelia kwa muda gani. Haijalishi umekuwa ukitembea ukihangaika kwa muda gani, lakini asubuhi ya leo Kristo ananena na wewe ya kwamba amesikia kilio chako, amesikia maombi yako, amesikia kulemewa kwako, naye Kristo ameshuka mwenyewe kukukomboa katika ile hali, ameshuka mwenyewe kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema nimesikia kilio cha watu wangu, nimesikia maombi yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema nimesikia kutoka mbinguni, nami nimeshuka mwenyewe kukukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anashuka mwenyewe asubuhi ya leo kukukomboa katika maisha yako mama. Ameshuka mwenyewe kukuweka huru katika hayo mateka ambayo umekuwa ndani. Haijalishi waliokufunga walifikiria aje, walikuona kwamba wewe tu ni maisha ya kuhangaika, lakini asubuhi ya leo Kristo ananena nawe, anasema kwamba nimesikia maombi ya watu wangu, nami nimeshuka mwenyewe. Leo hatatumana. Bwana Yesu asifiwe. Leo anashuka mwenyewe na kukukomboa, anashuka mwenyewe na kukuweka huru kutokana na hizo gereza, kutokana na hizo vifungo, anashuka mwenyewe kukukomboa. Haleluya. Haijalishi unapitia nini. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusimame katika miguu yetu. Ninajua unapitia mambo mengi, unapitia hali ngumu. Bwana anasema ya kwamba nimesikia kilio cha wana wangu wa Israeli. Wewe ndio mwana wa Israeli ambayo Mungu anasikia maombi yako. Asubuhi ya leo Bwana amesikia maombi yako. Bwana amesikia kilio chako. Ningependa tu kukaribisha praise and worship katika worship moja. Oh, enda tu mbele za Bwana asubuhi ya leo. Ukamwambie ninakuita Bwana. Ninakuita mfalme wa falme. Nimesikia kwamba wewe unatenda. Alimtendea yule Bartimayo. Oh, akapata kuona. Nawe asubuhi ya leo Bwana anaenda kukukumbuka. Bwana anaenda kukufungua. Bwana anaenda kukukomboa. Bwana anaenda kukuweka huru. Bwana anaenda kukukomboa. Haijalishi ni magumu gani ambao umekuwa ukipitia, haijalishi ni mambo gani magumu ambao umekuwa ukilia mbele za Bwana.
E Baba, mtakatifu ni wewe Bwana.
Leo Bwana anasema nimesikia kilio cha watu wangu, nami nimeshuka ili kuwakomboa.
Baba, tunakuabudu asubuhi ya leo Baba. Yesu ni wewe Mungu, tuko mbele zako Bwana. Baba, tuko mbele zako asubuhi ya leo Baba.
Shanana maya, leshakanana maya, shakayanda lalabasha.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami.
Enda mbele za Bwana, mwambie Bwana, niko mbele zako Bwana, ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji Roho Mtakatifu, tunakuhitaji Bwana kama wamama, tumesongea miguuni pako.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana
Shalala baba baba yana lesha kantala baba baba, peke yako hautaweza. Mwite Bwana katika maisha yako, mwite Bwana asubuhi ya leo, mwite Bwana, mwambie Bwana, niko hapa ili ukanikomboe, niko hapa Bwana ili ukanitendee, niko hapa Bwana ili ukanikumbuke.
uwe nami, uwepo wako, uwepo wako, ni uwepo wako,
Shakatakayana nama reketeke sakatakaya reshakanana maya reketeke shakaya reshanana maya reshana makaya reshana mama baba reshana masikaya reshana baba baba reketeke shakaya riba baba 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 reshakayana riba baba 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 reketekesha namayanda riba kontoyana riba zikana mayana riba sokoyana reketeke shakaya
uwepo wako, nami uwepo wako, uwepo wako Baba. Sema uwepo wako Yahweh, uwepo wako nami, uwepo wako Yahweh, uwepo wako nami, uwepo wako Baba, uwepo wako.
sheketeke shakata rikabakanta kalaba.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako,
Achilia neema yako Bwana, achilia neema yako shida reketeyana reketeke shakayana shanana maya reketeke shaya ribabayana labayana rikama kotoyana. Bwana ukanishikilie, usiniache Bwana.
uwepo wako,
Paza sauti yako mbele za Bwana.
nami, uwepo wako
Bartimayo hakunyamaza, alimuita Bwana, alimuita Yesu, akamwambia Yesu mwana wa Mungu usiniache.
Yahweh, uwepo wako Yahweh, uwepo wako
Yesu mwana wa Mungu ukanirehemu.
Baba, uwepo wako, tunasema uwepo wako Baba, wako.
Yesu mwana wa Mungu ninakuhitaji. Shakatakaya baba, Rikama mama yana, rikama koto yana, reketeke shana maya, riba masika yana.
Yawe, uwepo wako. Yesu, uwepo wako.
Achilia neema ya utofauti katika madhabahu hapa.
Tunasema uwepo wako Baba. Yawe, tunaimba uwepo wako. Baba, tunasema uwepo wako Yawe. Yawe, tunanyenyekea tukiimba Bwana. Baba, tunanyenyekea miguuni mwako Yesu. Tunasema uwepo wako. Baba, uwepo wako.
Kwa ajili ya neema yako Bwana, uwepo wako ndio tunahitaji.
Yawe, uwepo wako. Baba, tunaomba uwepo wako.
Peke yetu hatutaweza, peke yetu hatutaweza, peke yetu hatuwezi Bwana.
Baba, tunasema uwepo wako.
Tunahitaji uwepo wako, tunahitaji uwepo wako, tunahitaji uwepo wako, tunahitaji neema ya kushinda, neema ya kushinda katika jina la Yesu.
Baba, tunaimba uwepo wako. Baba, uwepo wako. Hatuwezi bila wewe Bwana, tunaomba.
Neema yako ikashuke, neema yako ikashuke, neema yako ikashuke.
Yesu, tunanyenyekea tukisema Baba, Baba, uwepo wako. Yesu, uwepo wako.
Shala baba baba,
Baba, wewe ni msaada wetu, tunasema.
mayanda shala mama baba baba, shala baba baba, le shana mayana, re shana mayana, re shana mayana, re shana mayana, re shana mazika yana.
Baba, uwepo wako. Yesu, uwepo wako. Baba, uwepo wako. Yesu, uwepo wako.
Teke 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 la
Baba, Adonai, uwepo wako.
baba baba baba, tunakupa
Jehova, tunaimba uwepo wako.
mayana, shana
Baba, wewe ni msaada wetu Jehova.
shana mayana, reketeke shana rika baba yana, leke yana tunakuribasha yana mayana, tunakuribayanda tunakuribazika yanda raba.
Asubuhi ya leo tunaimba uwepo wako Baba. Baba, ukatawale mioyo zetu Bwana. Baba, uwepo wako. Yawe, uwepo wako.
Tunahitaji uwepo wako Bwana, tunahitaji neema yako.
Yesu, uwepo wako.
Shala
Baba, uwepo wako.
tunakuhitaji. Sheketekeya sheketekelelebesa rika mama baba baba, tunahitaji neema yako, tunahitaji neema yako, tunahitaji neema yako.
Baba, tuwezi bila wewe, tunaimba Baba. Yesu, tunaomba uwepo wako asubuhi ya leo Bwana. Yawe, uwepo wako.
Katika jina la Yesu.
Baba, uwepo wako.
Shala baba baba, asante Roho Mtakatifu, asante kwa uwepo wako, asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako.
Baba, uwepo wako. Yawe, uwepo wako. Baba, tunalia tukisema Yawe.
Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Bwana?
Baba, uwepo wako.
Wewe uketie juu, umetukuka
Jehova, uwepo wako.
Shala
Baba, tunasema uwepo wako Jehova.
shala baba baba,
Baba, tuwezi, wewe ni msaada wetu, tunaimba.
asante Bwana, asante Yesu.
Yawe, tunaomba uwepo wako maishani mwetu. Baba, enenda nasi, hatuwezi bila wewe Bwana. Jehova, ni wewe Bwana, tunakuomba Yesu.
Shala
Wewe ni nguvu zetu Adonai Baba. Baba, uwepo wako Baba, tawala maisha yetu kama wamama. Jehova, tunanyenyekea miguuni mwako Baba. Yesu, uwepo wako Baba, tunaomba uwepo wako asubuhi ya leo. Ami, uwepo wako, uwepo wako. Thank you Jesus.
Acha tuombe kwa ajili ya neno la Bwana.
Asante Mungu. Asante Yesu.
Baba, na kutukuza na kuabudu mfalme mwenye enzi.
Ndio Bwana
Asante Bwana kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana limepita katikati yetu.
Kristo Yesu. Baba.
Baba, unasema neno lako ni sauti yako.
Ndio Bwana.
Neno lako Bwana acha lipate nafasi katika mioyo zetu.
Yesu.
Acha Bwana sauti yako Bwana ikanene kupitia neno lako Bwana. Baba, ukatukumbuke kama wamama, wakumbuke mfalme wa falme walio na hitaji mbalimbali Jehova.
Bwana ukawakumbuke, Bwana ukawakumbuke Mfalme.
Ndio Bwana.
Achilia neema yako juu yao, achilia kibali chako juu yao. Roho Mtakatifu ukawatawale, ukawashindanie kila vita wanazopigana nazo Mfalme. Unasema Bwana, adui zetu ni adui zako, tukakuachia wewe Bwana ukapigane na wanaopigana nasi. Baba, tunakuhitaji.
Asante.
Hatuwezi bila uwepo wako, hatuwezi bila nguvu zako, hatuwezi bila neema yako. Asante Bwana kwa ajili ya uwepo wako na nguvu zako.
Ndio Bwana.
Utukuke, uinuliwe asubuhi ya leo.
Yes.
Asante Bwana kwa ajili ya ibada zinazoendelea Bwana, tukazidi kubarikiwa na kuinuliwa zaidi, maana hakuna kama wewe. Ukaguse kila moyo na kila nafsi iliyowakilishwa mahali hapa Bwana, maana ni Mungu usiyeshindwa. Pokea utukufu na heshima, maana ni zako milele. Katika jina la Yesu Kristo naomba na takuamini. Amen. Piga makofi yako mazuri napokaribisha mtumishi wa Mungu katika madhabahu. Haleluya.
Haleluya, haleluya. Tupigie Mungu makofi mazuri, ile ya nguvu kabisa, kwa sababu ametupa hakikisho ya kwamba licha ya background zetu, licha ya yale ya kale, anaweza kututumia tena. Haleluya. In other words, you forget about your past. Ile dhambi ulifanya jana na juzi, ukienda mbele za Mungu na kuiachilia, God can still use you. Praise the name of the Lord. Ati mti uliokatwa ukasikia tu harufu ya maji, unachipuka tena. Haleluya. Haleluya. That is to say ya kwamba hata kama tulikuwa wadhaifu kama kina mama, wazee, vijana, just at the mention of the name of the Lord Jesus, we can still stand up again. Hallelujah. Wangapi wamebarikiwa na neno hilo? Wangapi wameona ya kwamba kumbe bado kuna tumaini? Hallelujah.